Ambayo ina uwezo wa kufanya tiba ya upasuaji kwa kutumia mionzi. Maana yake ni kwamba Rais Samia amekusudia kuwatibu Watanzania hapa hapa nyumbani. Kwa kazi hii, mkurugenzi ametuambia imeokoa mabilioni ya fedha. Imani yangu mkurugenzi pamoja na bodi, endeleeni kujiimarisha ili kusudi pengine ikifika 2030 kila Mtanzania apate tiba hapa hapa nyumbani, katika tiba zote ambazo nyingine pengine hapa kwetu bado hatujazifikia. Endeleeni kubuni na mtuletee. Kama kuna mashine imebaki, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi itahakikisha imenunua. Kama kuna mashine imebaki hatuna hapa nyumbani, serikali hii kwa imani nilionayo na kiongozi wetu, rais wetu, hakuna mashine ambayo mataifa yaliyoendelea watakuwa nayo, sisi hapa nyumbani tutaikosa. Lakini pia endeleeni kujenga uwezo kwa wataalamu wetu. Kama kuna fani ya kibingwa zaidi wataalamu wetu wanayohitaji kwenda kuisomea, msisite kuwapa ruhusa waende wakasome, warudi kuwahudumia Watanzania kupitia Samia Scholarship, lakini pia kupitia utaratibu mbalimbali ambao ninyi taasisi ya saratani mtauweka kuwasaidia madaktari bingwa bobezi katika maeneo mbalimbali. Kusudio letu ni lile lile, ifikapo 2030 tunataka kama kuna uwezekano tiba yote ifanyike hapa hapa nchini Tanzania. Lakini endeleeni kwenda kwenye vituo mbalimbali ambavyo bado hatujafika. Pengine kama kuna kanda, mwenyekiti wa bodi, bado taasisi yetu haijafika, hebu angalieni uwezekano kwenda kupeleka huduma katika kanda hizo. Kusudio letu, aliyeko Kagera apate huduma ya saratani huko huko, aliyeko Mwanza, aliyeko Mtwara, chini ya usimamizi wenu katika ushauri, kwa sababu ninyi ndio wataalamu katika eneo hili la saratani. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwashukuru tena sana na niwapongeze tena sana kwa usimamizi mzuri wa ujenzi wa majengo haya. Niwapongeze sana kwa usimamizi mzuri wa mashine ambazo tumezizindua siku hii ya leo. Imani yangu, nendeni mkazilinde mashine hizi, nendeni mkazitunze mashine hizi. Gharama iliyotumika ni kubwa sana. Tukisikia imeharibika kesho mtatusikitisha. Lakini nina imani kwa mioyo yenu na namna ninavyoona sura zenu, simuoni yeyote ambaye anaweza kuhujumu mashine hizi au taasisi hii, simuoni. Ninaona uzalendo katika sura zenu, ninaona uzalendo katika mioyo yenu, ninawaona Watanzania halisi ambao mpo tayari kuilinda nchi hii kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanapata huduma nzuri, huduma ambazo zinampendeza kila mmoja wetu. Rais ametuagiza, anataka anapohitimisha temu yake ya mwisho awe amejenga tabasamu katika mioyo ya Watanzania. Katika hotuba yake ya mwisho kabisa aliyoitoa pale bungeni. Tunajengaje imani katika mioyo ya Watanzania? Imani yangu mimi kama kiongozi kwenye sekta hii, Watanzania watakuwa na furaha sana na tabasamu iwapo watakuja kwenye vituo vyetu tukawapokea kwa faraja kabisa, kwa heshima, tukawapokea kama vile tunawapokea wazazi wetu au watoto wetu au ndugu zetu au wajomba zetu na shangazi zetu. Wakija kwenye vituo vyetu tukawapokea vizuri, tukawaonyesha njia, tukawahudumia vizuri bila kuwachelewesha. Wakifika wasikae muda mrefu kwenye foleni, mkawashika mkono, mkawaonyesha njia. Madaktari wakajitokeza kuwapa tiba inayostahili. Kama alikuja na hofu, atakapotuona tumetabasamu na tumemhudumia vizuri, hofu itaondoka. Kama alikuwa ana ugonjwa unaotisha, tukiwapokea vizuri, tukiwapa huduma nzuri, tutajenga matumaini katika mioyo yao na tutaongeza umri wao kwa kuwafariji tu. Inawezekana tukaongeza umri wao kwa kuwafariji tu. Lakini yule mgonjwa anayekuja mbele yako, Kama utamchukulia yule mgonjwa kama ndugu yako, kama ni mtu mzima ukamchukulia yule mgonjwa kama baba yako au mzazi wako, kama ni mtu mzima zaidi yule mgonjwa ukamchukulia kama babu yako au bibi yako, kama ni mtoto amekuja mbele yako ukamchukulia yule mtoto kama mwanao au mtoto wa jirani yako na ukampa tiba nzuri, kwa sababu usipofanya hivyo wanasema karma inajirudia, si ndio? Wewe uko taasisi hapa ya saratani, lakini ndugu zako pengine wako mkoa wa Kigoma, wanaweza kwenda kwenye vituo vyetu kule na wao wakapata huduma kama ambavyo wewe unaitoa huduma kwa Watanzania wengine, kwa sababu karma huwa inajirudia. Utakachokifanya leo kama ni cha kumpendeza Mwenyezi Mungu, basi malipo yake ni hapa duniani na kesho ahera. Sisi tunasema ahera. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu atakulipa mara mbili. Kama umemfurahisha mgonjwa ukajenga matumaini yake, hiyo ni tiketi ya moja kwa moja ya kwenda peponi. Sisi tunaamini hivyo, tiketi ya moja kwa moja, kwa sababu pepo si kusali tu. Kila Jumapili unakwenda kanisani, kila Ijumaa unakwenda msikitini na unasali sala tano. Kama unasali sala tano na kila Jumapili unakwenda kwenye ibada, na bado anakuja mgonjwa mbele yako ukashindwa kumkarimu, ukawa hambo kwake, hiyo ibada ni bure. Hiyo ibada ni bure. Nadhani mkurugenzi umenisikia. Kwa sababu ibada zetu zitufundishe kubadilika na kuwahudumia watu. Tukiwahudumia vizuri, Mwenyezi Mungu atatufurahia zaidi. Na pengine unaweza ukawa na deni watu wakalisahau, au wakakuhurumia ukalilipa taratibu, au ukashangaa namna unavyolilipa bila hata wewe mwenyewe unashangaa hizi pesa zinatoka wapi. Inawezekana kabisa. Lakini inawezekana ukawa na changamoto kwenye familia yako, lakini unashangaa changamoto zinapotea kwa sababu ya namna unavyojishusha kwa Watanzania, ukawa mnyenyekevu kwao, kwa kila mmoja wetu. Niliwahi kuambia hapo kwamba hata ukiwa mnyenyekevu kiasi gani, yule anayekuja mbele yako aondoke na degree na shahada zako, anakuachia na baraka anakupa kama umemhudumia vizuri. Kwa hiyo mimi niwaombe mkurugenzi, wewe nakufahamu, wala sina shaka hata kidogo, na imani yangu ni kwamba umerithisha wengine unyenyekevu wako kwa wengine,